Jamani, hili ni penzi lililozaliwa pale mjini Law School. Wazazi msishtuke sana, sio kwamba hawakuwa masomoni, ndio maana wamehitimu vizuri kama mawakili wasomi. Tuwapige makofi basi kwa hilo. Karibu sana kwa ajili ya zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni 24th cohort. Tulisoma na Bwana Nyanza na Georgina. Sisi tunauita President and First Lady kwa sababu Nyanza alikuwa president wetu wakati tuko law school. Yeah.
Atakuwa tena inshallah.
Kwa hiyo sisi kama mawakili tumemwandalia Nyanza na Georgina act zote ambazo ziko amended za 2022.
Mashaallah.
Zote, yani kama wana shida yote, criminal law, contract, sijui whatever, tumewaandalia ambazo ziko amended kwa sababu wanasheria tuna amend sheria kutokana na mienendo ya wananchi, tunawaangalia kidogo. Yeah, kwa hiyo wakitaka nini statute yoyote ambayo iko amended mnaweza mkatuona. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za jioni mabibi na mabwana. Mimi leo nina furaha mno. Huenda ikafikia ile furaha ambayo wanayo wazazi wa watu hawa wawili, kwa sababu nakumbuka, niseme nisiseme? Aha. Mimi nilikuwa ni makamu, mimi ni katibu mkuu wa serikali ya Bwana Emmanuel ambaye ni bwana harusi. Alinifuata ofisini kwangu kwa sababu alijua niko karibu na bi harusi, na akaniomba namba, na mimi sikuwa na iana, nikampatia namba. Baada ya kumpatia namba, akampigia bi harusi. Baada kama ya siku moja hivi au jioni yake, bi harusi alinipigia, Isiaka, naam, umempa mtu namba yangu? Ndio. Yule sauti yake kama rais, ambaye ndio yeye sadakta. Amesemaje? Ameniambia tu ikiwezekana anitoe lunch. Nikamwambia hakika nenda naye. Bwana akaenda naye. Lunch iko nje ya gate pale Law School pale. Hakika hii siri sijawahi kusema na isema leo wao wote wajue. Basi Mungu si Asumani, wasema Waswahili. Baada ya mwezi mmoja nikaona mambo yamekolea. Nadhani baada ya miezi kuendelea na mambo akazidi kukolea. Na leo tunajionea wako pamoja. Mungu awalinde, awatunze. Na mimi pia nimebahatika kuoa na leo nimekuja na mke wangu mzuri mashaallah, yupo katika ukumbi huu. Hakika mke wangu popote ulipo naomba unyanyuke watu wakuone. Mashaallah. Mama watoto tafadhali naomba unyanyuke kidogo. Naomba ukae mke wangu, sio ukachoka. Naam. Basi jamani, tuwaombee dua maharusi hawa, Mungu awaweke pamoja, wapate amani wao pamoja na kizazi chao. Ndoa inahitaji uvumilivu, mapenzi, huruma na kuheshimiana wakati wote. Kwa kufanya hivyo na mkamwomba Mungu atawaongoza kwa amani. Basi jamani, tuzidi kuwaombea maharusi wetu na wao wajiombee wasichoke. Jamani, nashukuru sana. Asante sana. Mashaallah. Asante.
Asanteni sana, tunaweza kwenda.